Mmeshinda kutetea mali zetu za familia yetu. Kwa nini? Wewe na dada Lavu pale tumekaa kwenye kikao, tumeishiwa na mama yetu mdogo. Nikajua nyie mtatetea, ndio nyie nguzo ya familia yetu, ni wa kutetea mali zetu. Alafu mmeshinda kutetea kweli mali zetu. Kwa nini mmemruhusu mama mdogo kutugawanisha sisi mashamba? Kwa nini mama mdogo?
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Kwenye kikao na wewe ulikuwepo. Mamdogo anaongea na wewe unamsikia. Ehe, wewe hoja gani ulioijibu pale wakati mamdogo anaongea? Kwa hiyo ulitaka mimi nijibu nini? Mimi nikaacha hivyo hivyo, kikao kikavurugika, mamdogo akapanga aliyoyapanga, kikao kimeishia hivyo. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyeje?
Hata kama dada, nyie ni wakubwa, nyie ni wa kutetea mali zetu. Haiwezekani mama marehemu baba zetu ameacha mali, lakini nyie mnashindwa kutetea mali zetu. Kwa nini? Ila nawaambia sisi, nawaambieni kabisa, sisi tukaonana hapa kwa hivi.
Utafanya kitu gani? Utafanya kitu gani? Kwenye kikao umeshinda kufanya. Utafanya kitu gani kingine? Mimi nakujua. Uache mambo yako ya kipumbavu.
Nyinyi mmeshindwa kufanya kitu. Ngoja mimi niwaoneshe.
Unaenda wapi na hilo panga?
Nawaambia
Mimi wewe nakujua. Aya, rudisha hilo panga sasa hivi, tupa panga chini. Tupa panga chini.
si wazi.
Ninakujua hasira zako jinsi zilivyo. Aya, rudisha panga.
Sasa tunaona.
Jamani, sijui inakuwaje. Sijui familia hii inaelekea wapi? Yaani mimi hata sielewi kwa kweli.
Hivi wewe ni mtoto gani ambaye usikii? Maana nakwambia huku ndani umeona mimi mpumbavu, unatoka nje, si ndivyo?
Hapana.
Kwa hiyo hatusikilizani ndani. Ninachoongea ndani kumamu utoke nje.
Wewe mkubwa, mimi nimefanya nini maana kwani mama mimi nimefanya nini mama naye?
Kumekucha, kiguna njia. Kwa hiyo wewe unashinda wapi siku hizi?
Nenda kwa rafiki yangu.
Unaenda wapi?
Kwa rafiki yangu.
Wapi? We kila siku mimi ninapanga muda wa kwenda shambani, wewe sikukuti ndani kwako. Wewe unaenda wapi wewe?
Nakwaga mishemishe tu.
Mishemishe. Bwana, kukaa na mtoto mvivu mimi siwezi. Kama unaona mvivu kwa babako.
Ah, kwa baba tena?
Eh, kwa babako. Eh. Uende kwa babako. Sitaki kukaa na mtoto mvivu. Maana kazi hutaki kufanya.
Sawa mkubwa, mimi nishakuelewa baadaye.
Sema baadaye.
Mtoto wewe?
Yaani mtoto kila siku asubuhi naenda kumgongea getoni kwake, hayupo. Kila siku naenda kumgongea getoni kwake, hayupo. Leo unampata kama dhahabu. Unamuita naenda kwa rafiki yangu. Eh, jamani. Sijui. Mimi nishachoka.
Dadangu ni mbaya, wala sio nzuri kabisa.
Kwa nini mdogo wangu?
Unajua toka tulivyotoka kwenye kikao kile kilichopita.
Ndiyo.
Yaani unajua.
Ndiyo.
Niko vibaya mno, akili yangu haiko sawa kwa sababu ya kikao kilichopita. Nawaza mamdogo amepatwa na nini? Na kwa nini afanye kile kitu ambacho yeye alituitia pale na akazungumza kuanza kutugawanyisha yale mashamba. Na kikubwa zaidi, naumia kwa sababu alikuja kwangu.
Ndiyo.
Na mimi kwa hekima nikamsikiliza mamdogo alivyokuja kwamba mwanangu, naomba waite ndugu zako.
Ndiyo.
Naomba tukae kikao tujadili kuhusu hizi mali, haya mashamba. Nikajua mamdogo ana nia nzuri. Lakini alivyozungumza kwenye kikao, nikahisi kama nimebeba mzigo mkubwa kwa ndugu zangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpaka nimeamua kwamba hili jambo natakiwa tumwachie Mungu. Inatakiwa tuombe. Maana nahisi mamdogo nyuma yake kuna kitu kinaendelea.
Ndiyo.
Na kubwa zaidi ambalo linaniuma sana.
Ndiyo.
Kwa nini atupe sisi shamba la Masebe, alafu nyie awapatie shamba la Kikota, alafu yeye amiliki shamba la Ilolo na Itekele, mashamba ambao sisi mama yetu marehemu aliyatafuta mpaka umauti unamkuta.
Kwa kweli mimi mwenyewe naumia sana.
Unajua naumia.
Pole mdogo wangu.
Ni bora angefanya yeye achukue mashamba aliyotafuta baba.
Pole mdogo wangu. Pole sana.
Na sio mama yetu marehemu. Tutamwenzi nini mama yetu?
Kwa kweli mdogo wangu, hata mimi pia nasikitika kwa maamuzi anayofanya mamdogo, sio mazuri. Sio mazuri kabisa. Lakini mimi siafiki nalo hilo jambo. Lazima tutaenda, kitaeleweka mdogo wangu. Haiwezekani kabisa aanze kutupanda vichwa sisi, kututawala. Haiwezekani mdogo wangu.
Na kingine dada, ambacho ningeomba sana kutoka kwenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunapaswa kuomba. Tunapaswa kuomba sana. Yaani kuna vitu ambavyo mimi naviona katika ulimwengu wa kiroho.
Ndiyo.
Haviko sawa. Yule mama kuna kitu kinaendelea nyuma yake. Na sio akili yake. Ule sio ujasiri ule wa kusimama mbele yetu na kututamkia yale maneno. Anawezaje kuongea maneno makali yale? Angali anajua yeye pale kwenye familia.
Ndiyo.
Sisi tumemstiri tu. Ilipaswa siku baba yetu anakufa na anazikwa yeye aondoke pale nyumbani. Maana hana kitu chochote ila sisi tumeamua kumstiri.
Ndiyo mdogo wangu.
Alafu leo anataka kumiliki mali za mama yetu.
Haiwezekaniki kabisa. Tutamfuata, tutakaa tena kikao. Hilo jambo nalipinga. Hamna cha maombi, hamna cha nini.
Sawa dada, nimekuelewa. Ila kitu ambacho nataka nikuombe dada.
Ndiyo.
Tusiache kuomba. Na kitu kingine mimi nadhani niondoke dada yangu. Yaani bado siko sawa kabisa.
Kwani anafanya tukio kama la ajabu kama hizi?
Sasa dada.
Lakini usisikitike mdogo wangu.
Sasa dada, bakini salama.
Sawa mdogo wangu, safari njema.
Mdogo, bye.
Ambie bye. Bye.
Mamdogo.
Nakusikiliza mwanangu.
Mimi nimekuja. Na ujio wangu mkubwa hasa ni kuhusu yale mambo yaliyotokea pale. Binafsi mimi mamdogo, kusema kweli, Sikupendezeshwa na ile hali. Na nimefikiria we. Yaani nimeona kabisa huko tunakoelekea kuna balaa kubwa sana linaweza likatokea. Hivi mamdogo,
Balaa gani mwanangu? Balaa gani hiyo mwanangu?
Mamdogo, kile ulichokifanya mimi sioni kama umefanya kitu ambacho ni sahihi. Kwa sababu sisi ni wadogo, nyinyi ndio wakubwa wa familia, nyinyi ndio mnatakiwa mtuongoze sisi. Lakini leo hii nyinyi mnavyogombana pale na kufarakana hivi, unadhani ni picha gani mnatuonyeshia sisi ikiwa wadogo na nyinyi ndio inafaa mtuongoze? Hivi mamdogo, unaona uko sahihi kwa kile ambacho ulichokifanya pale?
Sikiliza mwanangu. Nisikilize Steve. Kile kikao laiti mngekuwa mnajua mimi ni mkubwa. Kwa hiyo mnanionyesha dharau. Mimi nadharaulika kwenye kikao chenu cha mmeweka kikao chenu mnanidharau mimi. Kikao cha familia mimi mnanidharau. Mimi ni mkubwa mnanidharau.
Hata kama mamdogo, hivi vitu siku zote huwaga tu vinatokea, na ilitakiwa wewe ulione hili jambo ni la kawaida tu, lakini si kile ambacho kilichokionyesha pale. Sasa ni mwafaka upi ambao uliopatikana? Ni bora hata ungebaki, huenda hata ungepatikana mwafaka, kwa sababu kama ni mashamba madogo, hivi vitu vina mipaka yake. Ilitakiwa tu uzungumze na tufikie mwafaka ya kwamba bwana, hii shamba la huku la upande wa Ilolo pale utalimiliki wewe, na hili shamba lingine ambalo lipo kule Kikota, si Kikota, au lingine, hili shamba lingine ambalo lipo Kihela na lile la Kikota, basi angelimiliki mwingine, na lile la Kikota, lile la Kihela angemiliki mwingine, na lile la Kikota pia angemiliki mwingine, tungefikia mwafaka. Lakini hivi kile ambacho kilichotokea pale mamdogo ulichokifanya wewe, hivi unakiona kiko sahihi kweli mamdogo? Hapa tunajenga au tunabomoa?
Nisikilize Steve. Ndio kilichokuleta nyumbani kwangu eh? Nakuuliza wewe mtoto, ndio kilichokuleta nyumbani kwangu? Inuka utoke.
Mamdogo.
Fanya haraka.
Mamdogo, hivi vitu ni vya kuelewana. Hebu jamani tuelewane, hivi vitu vya kawaida mamdogo.
Nisikilize wewe.
Hata wenyewe waliotangulia mbele za haki hivi wanaona kweli sisi tunagombana namna hii, familia ndio kwanza tunaanza kugombana mwanzo tu. Hivi tunakuelekea mamdogo, kuchinjana kweli kuja nani?
Umemaliza kuongea? Steve,
kile ulichokifanya sio sahihi.
Nimesema toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu.
Mamdogo, umekosea kufanya hivyo.
Nyanyuka, ondoka. Fanya haraka, sitaki. Ondoka nyumbani kwangu.
Wewe ndio kichwa cha familia mamdogo.
Ndio kichwa kuleta. Ondoka nyumbani kwangu. Nyanyuka. Nimesema toka nyumbani kwangu.